Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, lakini pia kwa watu ambao msionijua, mimi ni msemaji wa Rose Muhando toka mwaka 2013. Mwaka 2013 ndipo nilianza rasmi kwa kutumika pamoja na Rose Muhando. Katika mapito yote ambayo Rose ameyapitia nimekuwa naye, pamoja na shida, matatizo yote yaliyomkuta Rose mimi ninayajua. Watu wengi sana walisema kwamba Rose ana mapepo, ameanguka kanisani. Hiyo kauli naomba kwanza niweze kuicrash kwamba si ya kweli. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuwa na mapepo. Ninamjua Rose kuliko mtu atakayemfahamu Rose. Ninakijua kiwango chake cha kiroho alichonacho. Rose alipata matatizo mbalimbali kwa sababu ya kusababishwa na watu. Na kipindi kile wakati ile clip inasambaa kwenye mitandao, watu wengi walisema maneno mengi sana, wakiwepo watu ambao walijitambulisha kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wakasema mambo mengi wakimsiaki Rose. Wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wakinyosha vidole kwa ajili tu ya kuendelea kumchafua yule mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kwa kuwa mimi ni msemaji wake, naomba niwaambie ukweli. Kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kusema kwamba sababu kwamba hicho ni kipigo, kwamba Rose amepigwa na Mungu kwa sababu kwamba alichukua pesa za watu mbalimbali kwenye matamasha, lakini hakwenda. Mara nyingi Rose Muhando amekuwa hahudhurii mikutano ya watu wengi kwa sababu walikuwa wakimtaki mapenzi. Hiyo ndio sababu ya Rose kutokuonekana kwenye mikutano ya injili mbalimbali. Na kuna wengine ambapo walikuwa wakimtumia ile advance kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye mikutano ya injili au matamasha yao, lakini wakitaka kutumia advance zao, lakini tena huku nyuma wanaanza kumtengeneza mazingira ya kumtaki mapenzi. Wako wachungaji waliomtongoza Rose Muhando, wako mitume, wako manabii na tunawajua. Na Rose aliniambia yote haya,
Na baadaye aliwahi pia kunionyesha baadhi ya message mbalimbali. Kwa hiyo Rose alimpokea Kristo kutoka kwenye dini ya Kiislamu na mpaka familia yake ikaamua kumtenga. Kwa sababu gani? Amempokea Yesu. Na Rose Muhando amesababisha mambo makubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wengi wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao kwa sababu nani? Ya Rose Muhando. Lakini leo wanaompiga vita Rose Muhando ni viongozi wa dini. Lakini kuna viongozi wengi wa dini ambao walijipanga kumdhalilisha Rose Muhando. Wengi sana. Wako wengi ambao walijipanga na wapo mpaka leo tunawajua. Lakini ukweli niseme tena, Rose Muhando hana mapepo. Rose amepitia mapito makubwa, mapito makali. Rose amepita kwenye changamoto kali. Baada ya watumishi wa Mungu kujitokeza kumsapoti, kumwombea ili Mungu asimame amsaidie, watu wanampiga mapanga Rose, wanamtabisha Rose, hawaoni yale mema ambayo aliwatendea. Leo hii wamemtelekeza Rose. Kama jinsi Mungu anayemtumikia ishivyo, Mungu atampa heshima Rose. Na baadaye habari zingine zinaendelea mtaani kwamba Rose yuko ICU, anaumwa, ana hali mbaya sana. Naomba nikwambie na naomba nikiri, Rose kweli ni mgonjwa, kweli amelazwa, yuko hospitali kuu ya Nairobi, yuko pale. Maneno ni kweli Rose anaumwa, yuko Nairobi, haleluya, hospitali kuu pale amelazwa. Lakini nikaendelea kufuatilia kinachofanyika kule Kenya kwa habari ya Rose. Wako watu sio waaminifu, wanatumia nafasi ile Kuendelea kumdhalilisha Rose. Anaenda mle kama utaenda kumsalimia, anampigia picha, anasambaza ovyo ovyo pasipo sababu za msingi. Bwana sio wapendwa, ni kweli Rose anaumwa, lakini kuumwa kwake leo wameinuka watu wengi, watu viongozi wa dini wanamnyoshia vidole, wanamhukumu Rose. Kwa nini wanamhukumu Rose? Mara nyingi nasema kwamba hakuna mtu aliye msafi,